Mtazamaji wa Beca Onlinetv, karibu tuzungumzie michezo. Niko na Mchome Mapovu, mzee wa VAR. Tukizungumza kubwa kabisa kuelekea katika michezo ambayo itachezwa siku ya hapo kesho. Simba atakipiga dhidi ya Singida Black Stars, huku Yanga akikipiga dhidi ya TRA United. Uko vizuri?
Bana, alhamdulillah, niko poa sana.
Furaha nini?
Mimi kwanza nafurahi yani, kwa nia ya Singida nilivyoisikia mimi. Nimefurahi.
Nia gani?
Singida wamesema wao walishafuzu nafasi ya nne. Kilichobaki ni kuharibia watu matumaini. Sasa jiulize wanaenda kuharibu matumaini ya nani? Alafu Singida kuna mchezaji wao anaitwa Messi Ndoumwe. So Mosi, Messi Ndoumwe.
Kwa hiyo hilo jina mmelibadilisha kwa sababu sisi tunamjua kama Mosi.
Mimi namuita Messi Ndoumwe. Yule ana magoli 14. Kalingana na Faisal Salum Feitoto. Yule anataka utop scorer na golikipa anayefunguka. Ukipiga ndani imo. Nani golikipa wa Simba? Na mechi ifuatayo ni Singida na Simba.
Unamaanisha ya kwamba Mosi ana magoli yake hapo kesho.
Mosi inabidi kesho amzidi Fei magoli 3.
Hat-trick.
Hat-trick kesho Mosi Ndoumwe anatoka nayo. Naamini kabisa.
Sasa hizi dua hizi ambazo unaziomba ni za nini? Kwa sababu tunategemea ziwe dua nzuri kuelekea Simba apate ushindi kuelekea katika mchezo kesho.
Sasa ushindi tunagombania nini? Yaani wewe leo haya hata Simba leo tumeshinda mbaya, tumemfunga Singida. Tunagombania nini?
Watu wana matumaini na ubingwa.
Hapana, bora tumwache bwana mdogo achukue ufungaji bora, achukue hata kiatu. Kwa sababu utop scorer hatuna mchezaji ambaye anaweza akawa top scorer. Hatuna mchezaji ambaye akawa mchezaji bora wa mwezi. Hatuna timu ya kusema itakuwa bingwa wa NBC. Tunagombania nini? Tumpe tu Mosi Ndoumwe achukue kombe, achukue kiatu chake cha dhahabu, apige goli zake 3 pale, awe top scorer wa ligi. Amna no way out, hamna tunachogombania.
Kwa hiyo kesho ioni Simba ikiweza kupata matokeo dhidi ya Singida Black Stars.
Wewe unaiona? Ukiangalia ile Simba ile na Singida unaiona?
Mimi nimekuuliza wewe.
Tena Singida ambaye amepania kumharibia mtu shughuli, amepania kumharibia mtu shughuli. Acha bwana. Yaani kesho tukubali Simba tutafungwa, tusikubali Simba tutafungwa. Yaani ukubali Simba tunafungwa, ukatae Simba tunafungwa, kwa sababu iko hivi. Singida kwa mchezaji 1v1, mchezaji ambaye ana uwezo wa kuingia kikosi cha Simba kutoka pale no, mchezaji ambaye ana uwezo kutoka Simba kuingia kikosi cha Singida ni wawili tu wenye quality hiyo. Wengine walicheza wakafeli.
Nani na nani?
Wa kwanza ni Elie Mpanzu Kibisawala, wa pili ni Rushine De Reuck.
Ndio wanaweza wakaingia kikosi cha Singida.
Singida huyu. Sio, unanielewa vizuri. Kwa hiyo wengine wote hamna unga unga wale. Sasa Singida anakosaje matokeo?
Mchezaji gani wa Singida ukimtoa Mosi ambaye anakutisha kuelekea katika mchezo wa kesho?
Singida wana wachezaji wengi sana, wachezaji wengi sana.
Tupe watatu ambao wanakutisha.
Wana ule beki wao namba 3 Morris Chuku. Unamjua Morris Chuku?
Namjua Chuku.
Alafu wana Lamini Jaju.
Bwana mdogo.
Hatari. Alafu pale katikati wana viungo wengi wakina Khalid Aucho, wakina wako wengi wengi tu wachezaji wa Singida. Wako wengi wanaotisha. Yaani Singida first 11 ile pale ukiwabadilisha jezi wote wanacheza Simba. Yeah.
Lakini Meja Jenerali Isamuhyo
haiongezi magoli. Ukilenga lango mpira uhami. Sio kwamba eti meja tucheza meja eti kwamba ukilenga lango mpira unahamishwa au Singida wanapata matokeo kesho.
uwanja mkubwa ule.
Kama Singida hajapata matokeo kesho, mimi Mchome Mapovu natoa zawadi kwa kila anayekomenti hapa chini. Singida asipopata matokeo kesho, asipoifunga Simba hii mbovu, Singida hana haki ya kushiriki ligi ya NBC, aondoke.
Watu watakutafuta.
Singida aondoke, asishiriki ligi, aondoke. Shida una Mosi Ndoumwe. Haya, una Lamini Jaju. Haya, una ule forward wao nani ule Mwaku. Hapo kutajia safu ya ushambuliaji. Haya, una Rupia. Haya, ukija hapa katikati kuna viungo kadhaa wa kadhaa kina nani hawa Tanzania alikuwa nani huyo? Wana wachezaji tu wengi pale vinara. Unakusanya matokeo mbele ya hii Simba ambaye golikipa wetu Kasari ukilenga goli imo.
Unakosaje matokeo? Maumia sana. Yaani Singida mkikosa matokeo kesho, hameni nchi.
Hauwataki tena.
Siwataki. Shindo kufunga timu mbovu kama ile. Unajua wewe nikwambie kitu. Bila kina Singida kutuonesha panapovuja, ili dirisha la usajili tutalizika.
Kwani hujalizika na viwango vya wachezaji?
Brother, pale wachezaji wenye haki ya kubaki. Pale Simba wachezaji wenye haki ya kubaki. Ukiniambia nichague Mchome wanne.
Nani na nani?
Elie Mpanzu, unakuja Libasse Gueye, Lucien Derok na pale kat Kagoma. Basi
Hao wengine
waondoke. So mchezaji wa miaka 35 Clatous Chota Chama ubaki naye wa nini? Wewe una future kweli wewe au unaamua kumpa ubingwa wa Yanga tena msimu ujao mara ya sita?
Hujaelewa alichokifanya Clatous Chota Chama.
Kafanya nini? Katusaidia nini?
Chama amepiga paka Puskas, goli ya Puskas.
Haya twende. Puskas iko wapi mavya kuku? Ananiambia habari za Puskas zimeishia wapi? Tuzo zishatoka bado?
Bado.
Ah, zimeishia wapi? Basi sisikia habari za Puskas.
Mpaka msimu umalizike.
Upumbavu, upumbavu. Puskas sisi Simba unatusaidia nini? Alikuwepo Sakho. Alitoa kiatu bora Afrika kiko Simba. Ukienda kwenye historia ya Simba wanapohifadhia vitu vyao vya historia, kiatu cha Sakho unakikuta. Yale masuala ya Puskas ni mambo yake, sisi mashabiki hatusaidii. Yanga anaenda kuwa bingwa mara ya 5, Chama atusaidia nini? Msimu wa mwaka jana alipokuwepo hayupo Chama, mechi ya mwisho ndio inaenda kuamua bingwa nani? Ambao tunaenda kucheza Simba na Yanga, ya mwisho ndio kuamua bingwa nani? Tuambia habari gani wewe? Chama nani? Aondoke, mimi simtaki. Katika wachezaji wakiondoka mimi naweka ugali chini na kula na mchanga. Chama akiondoka Simba. Chama akiondoka Simba mimi nachukua ugali na pakua chini na kula na mchanga kwa furaha nitakayokuwa nayo. Mchezaji gani miaka 35? Ile ni injury chronic pro. Wewe ngoja msimu uanze. Ngoja msimu uanze, tuko na Chama uone kitakachotukuta. Tunza maneno yangu ndugu mtazamaji, utakuja kunisuta. Chama mchezaji gani? What kind of player of Chama? Who that? Chama akiondoka mimi nadhiri yangu naweka ugali chini na kula na mchanga. Chama akiondoka Simba. Ananikera, simpendi. Kipindi Chama hayupo Simba, namba yake yeye anaocheza Chama tulitoa top scorer Jean Charles Ahoua. Alikuwa anacheza namba ngapi? Sio namba 10 anaocheza Chama.
Chama sikaja dirisha dogo Mchome.
Hatumtaki, asije kuwepo yeye. Palikuwa kuna wachezaji wengine wazuri kuliko yeye. Chama mbinafsi.
Na amekuja
yuko Simba kutengeneza maslahi yake na jina lake.
Amekuja dirisha dogo na ana namba za uhakika.
Toa namba zitoka nazo Singida. Toa. Toa. Toa namba za Singida, kata hapo niambie Chama na goli ngapi. Wewe X na Y umejumlisha unapata XY, afu unasema Mosi ndo umwe mwanaume dirisha dogo ana goli ngapi? 14. Allan Okello dirisha dogo ana goli ngapi? Nyie acheni kufananisha vifo na usingizi. Chama siku unaondoka Simba mimi nakula ugali chini na azili yangu. Sikupendi na wewe unajua Mchome hakupendi. Hela ya usajili wa Chama, una uwezo wa kusajili wachezaji wawili wa under 17 au under 20 au under 22, wachezaji wazuri wenye maarifa na spidi. Libasse Gueye amesajiliwa shilingi ngapi? Hela ya Chama ukichukua ile utafuta kila Libasse Gueye wawili wapate. Chama pale mshahara wake atakwambia dola 400,000. Nani? Ati mshahara, signing fee yake atakwambia nataka dola 400,000, dola 500,000, dola 300,000 za nini? Unachukua dola 100,000 moja unaenda kutafuta wachezaji kama kina Libasse unapata wangapi? Chana naye ashazeeka yule, wa nini? Oya. Ugomvi wa mimi na viongozi wa Simba unakuwaga hapo, anisikilizi.
Kwa hamna kesho Simba anashinda ngapi dhidi ya
Simba? Chama yuko pale mbele unamfunga Singida. Yaani wachezaji wa Singida, Singida aliyetupa wachezaji, unajua ametupa wachezaji wangapi first 11 pale Simba? Kuna Clatous Chota Chama Singida yule. Alikuwepo haya huyu Simba mweusi. Tumemzingua wenyewe, alikuwa Singida. Clatous Chota Chama Singida. Kibabage na Chama sio Singida first 11. Uende ukamkasirishe babako. Unaweza.
Wewe unaona magoli mangapi sasa?
Tunafungwa Simba na Singida kesho kivyovyote. Na naomba mimi nilikuwa nataka wale wachezaji wa kupewa wale. Tukanseli wote tuachane nao. Tukishaachana wachezaji wa kupewa, tutafute wachezaji wetu ambao hawana vinasaba na vilabu vya Tanzania. Wewe mchezaji umepewa kwa mkopo au umepewa bure, nenda.
Alafu timu hiyo unakuja kukutana nao utaifunga. Labda refa aingilie kati.
Bana, kipindi wewe unaomba dua yako kama hiyo ambayo umeizungumza, wenzako wanaomba washinde kesho, alafu then wanamtegemea TRA United pia kesho ampasue Young African.
TRA hata wacheze uchi, wacheze bila nguo. TRA hata wachukue vikosi viwili waweke pale uwanjani pale. Yaani iwe TRA huku TRA huku, Yanga anacheza katikati. Yanga anashinda huo mchezo.
Mechi ya kwanza uliiona lakini
Mechi si niliona, siko tatizo kwanza Yanga si walizulumiwa goli.
hata shot on target Yanga kuwa
Walizulumiwa. Mechi ya kwanza TRA Yanga walizulumiwa. Si Arusha pale uwanja mbovu. Haya tuashuba Yanga alikosa on target. Anaongoza ligi nani?
uliona mechi lakini ugumu uliuona.
Niliona Yanga alikosa ugumu, niliuona, lakini ugumu sio kwenye mechi hizi za maamuzi. Wewe kwenye mechi ya maamuzi Yanga anakunyonga. Yaani wewe mechi ambayo Yanga unajua bonus waliowekewa wakienda kuwa mabingwa, wamewekewa bonus ya CAF Champions League na Yanga bonus ya CAF Champions League inaanzia dola 200,000. Famasiala ni milioni 400. Sasa waambia wameshinda mechi ngapi toka walipotoka mechi ya Dodoma? Matajiri wale wachezaji, kwa hawezi kupoteza bonus kwa ajili ya ujinga ujinga Chobwedo nani. Yaani kesho ndani ya dakika 10 Yanga hajashinda goli ni dai 100,000.
Bana, leo ahadi zimekuwa nyingi sana.
Ndani ya dakika 10 Yanga hajapata goli kwa TRA ni dai 100,000.
Watu hawataka kufilisi.
Nani anifilisi mimi na hela?
Kwa mimi kama mimi nije na
Wewe njoo 100,000 ndani ya dakika 10 Yanga hajapata goli. Dakika ya kwanza ya pili, au ngoja nikupa wewe, ni hela ndogo sana 100,000. Nitoe room kwa mashabiki. Atakaye comment hapa chini kesho mechi dhidi ya Yanga dhidi ya TRA, dakika 10 za mwanzo Yanga hajapata goli, njoo hapo chini nakupa 100,000 mchome mapovu ndani ya dakika 10. Brother, Yanga anataka ubingwa sio maneno. Yaani Yanga ametoka huko Mungu kafikisha hapa bado mechi mbili. Yaani wachezaji hata wakifia uwanjani bado mechi mbili. Ulimuona Diarra alichokifanya Zanzibar? Ulikiona? Alikuwa tayari avunjike kiuno kwa ajili ya ubingwa afu aje afungwe na TRA wa mchovu. Azam na wanaume wake amekwama aje afungwe na TRA Yanga. Mbona tunapenda kutiana moyo jamani? Haiwezekani. TRA wenyewe washasema hivi, si hatupo hapo kumsaidia mtu. Hawapo kumsaidia mtu. TRA afungwe asifungwe tayari ligi kuu yupo. Amebaki sasa wataka. Haya, hata TRA akishinda anaenda wapi? Shirikisho wapi? Sasa baki pale pale. Kwa hiyo hii mechi Yanga lazima ashinde.
kuna raha tu ya kumharibia mtu kuchukua ubingwa.
Huwezi kumharibia Yanga kwa kumfunga. Yanga anahitaji matokeo mawili tu. Asare moja na ashinde moja. Shughuli imeisha. Kuna nini hapa? Wewe una uhakika gani kwamba hata Yanga akifungwa na TRA, wewe Simba tunaweza kumfunga Singida? Niacheni masiala nyie.
Uogopi moto wa kina Chobwedo?
Chobwedo nani mzee yule kipala ngoto miaka si 30 na ngapi yule? Yule Chobwedo kwa muonekano wa Kitanzania umri wake unaanzia 35 approximate. Kwa muonekano wa Tanzania. Wewe una miaka mingapi? Wewe.
Mimi 23 hivi na 4.
Uongo, uongo, sema ukweli.
Sasa unakataa.
Sema ukweli.
Unakataa.
Haya, mimi Mchome na miaka mingapi? 19.
Sasa ngoja, unataka kusema na miaka mingapi?
Haya, kama mimi na miaka 19, Chobwedo ana miaka mingapi? Mimi muonekano wangu una miaka 19. Chobwedo ana miaka mingapi yule? Kama sio 35. Faza yule.
Na anakuja Simba huyo.
Kufanya nini?
Si winga ya Simba hiyo.
Aje kufanya nini?
Msimu ujao.
Ili iweje? Mawinga tunao.
Mwaga maji pale.
Amwage nani? Tuna haya, tuna Libasse Gue yuko pale. Tuna Elie Mpanzu yuko pale. Chobwedo wa nini?
Upana wa kikosi.
Hadi Setiaura anacheza pembeni. Wa nini Chobwedo? Tafutiana lawama tu. Kurundika wachezaji, mwisho wa siku hamna wanachokifanya. Tuwaache waendelee kuenjoy huko waliko. Yeah.
Bana, sawa tumalize. Kwa hiyo unaziona ngapi hapo kwenye mchezo wa Yanga dhidi ya TRA United?
Yanga anashinda kuanzia goli 3. Mosi Ndoumwe anafunga kuanzia goli 3 kesho.
Mosi ndo umwe amekaa kichwani.
Hatari ule mtu, yani ule ni mwananchi wa Singida. Mosi Ndoumwe.
Msimu ujao Jangwani.
Kina Maruf Tchakei. Hatari wale watu. Kwa Mosi Ndoumwe namuona kabisa mwananchi wa Singida.
Kama ataenda Jangwani.
Kama Buba anapata namba Yanga kufanya hata mazoezi, Mosi anashindwaje?
Akienda Jangwani sitakuwa hatari.
Hatari hiyo. Yeah. Kwa Mosi Ndoumwe kesho na hat-trick, na huku lazima Okelo Apande pande namba kidogo. Na KMC ndio kiwanja cha Okello cha kujidai.